Hiki ndicho kikomo cha ghadhabu yake na kile alichokitaja kuwa hujuma kwa starehe zake za kubugia pombe na kupokonywa mpenzi. Mwanaume huyo ambaye bado hajatambulika anadaiwa kushindwa kukabiliana na hali halisi ya kuishi bila kunywa pombe kutokana na operesheni inayoendelea. Baada ya kuyatafakari hayo, alijirusha kwenye mto Tana.
Na sasa akasema kama amenyang'anywa bibi na pombe pia amekatazwa, anasema afadhali ajiue, hana maisha ya dunia, hana raha duniani, afadhali anasema ajiue.
Kulingana na walioshuhudia, alitapatapa dakika za mwisho, ila juhudi zake ziligonga mwamba na kilichosalia ulikuwa mwili wake uliokuwa ukielea upande wa mkondo wa mto.
Akatupita akiwa na haraka kwenda hivi, alitoa viatu haraka, akajishikilia chuma, alishikilia chuma ya pili, chuma hapo juu, alafu ya pili ndo alikanyanga, akanyanga hapo juu, akaingia kwa maji. Sasa tulikuwa tunamuona hapo mbele, bila ameingia kwa maji, maji ilijiseparate, akaingia kwa maji akazama kwanza, kuzama ndo aliinuka.
Aidha, chifu wa eneo hilo alieleza kuwa itachukua siku 2 kuupoa mwili huo, kwani kina cha maji alikojirusha ni kirefu. Eunice Omolo, QTV.